Nilikuwa nateseka sana kuhusu tumbo. Yaani toka nikiwa binti mdogo, tumbo lilikuwa linaniuma sana, tumbo la chini. Sasa nilikuwa natamani nikiingia kanisani natamani sana wakiitwa wenzangu, wewe fulani njoo hapa nikuombee, wewe una tatizo fulani. Nilikuwa natamani sana hiyo, yaani hicho kitendo kitokee kwangu. Mungu ni mwema, jana amenitokea. Nilikuwa nimekaa pale, mtumishi wa Mungu akaniona akaniita, na kweli mimi nilikuwa tatizo la tumbo na kifua. Sasa tumbo lilikuwa linaniuma sana. Aliniombea jana. Yaani kifupi kwamba dawa nimekunywa sana na kupima nimepima mpaka vipimo vya juu, naambiwa kuna shida, kuna uchafu tumboni, lakini nikipata dozi zikiisha tumbo linaanza tena. Lakini jana aisee nimelala vizuri. Bwana, nilikuwa nashirikishwa na shirika la kichawi, sijui naenda kuanga sifahamu. Aisee, shetani mbaya. Yaani ikifika usiku nakuwa nasikia vitu vinatembea, mara watu wanatembea ndani siwaoni, kitandani, juu ya bati. Kumbe na mimi kana nijia, sielewi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Aisee, shetani.
Wanaomkumbuka huyu dada tueleza mambo mengi sana. Alisema kinywa chake kinatoa usaha, akasema koo lake kuna kitu kimekaa kwenye koo. Wa roho tuliona anatumika katika njia ambazo ni za kishirikina, na alikuwa amelishwa nyama nyingi. Kwa hiyo jana aliweza kutapika, ijapo kitendo alichokuwa anakifanya ile ndio kutapika, kwa sababu alikuwa anasikia kichefuchefu, anatoa mate na kitu ambacho kimemkaa kwenye koo, lakini alikuwa na vitu vingi ambavyo vimemshikilia. Nilifurahi sana jana nilipopata ujumbe kutoka kwa Pastor Nelson kwamba umelala vizuri, nadhani pametulia, vile vitu vinavyotembea mna. Makofi kwa Kristo Yesu.
Anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru Mungu, amenilinda wiki hii, niko salama na familia yangu. Wiki ile iliyopita niliumwa sana na hadi nikashindwa hadi kufika kanisani, nilikuwa naumwa hadi mchungaji akaja kuniombea hapo nyumbani, nikajisikia vizuri. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Ila ilipofika tena usiku nikazidiwa tena, hadi nikamwambia mume wangu anilete kanisani. Kesho yake saa kaamka saa 12 akanileta madhabahuni hapa. Niliomba, lakini mkono wa Bwana niliuona. Na mpaka sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Pia na mimi pia napenda kumshukuru Mungu, ametulinda wiki nzima tukiwa wazima. Alafu pia napenda kushukuru kanisa zima. Siku ya Jumapili mbarikiwe sana, natamani hata kwa mwingine twende hivyo hivyo. Haleluya.
Nikawa namuomba sana, nikaota namwambia dada yangu kwamba kuna kanisa kule juu kule sokoni, nataka niende kuabudia pale. Akasema kwanza tafakari juu ya lile kanisa.
Ndio.
Mimi nikamwambia nataka kwenda, ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, ila nasikia kabisa nataka kuja hapa.
Ndio.
Ijumaa ilikuwa naenda kuabudia kule, ila yani kitu cha kushangaza, yani mimi nimetoka ndani kwenda kuoga, nikasikia sauti, nenda kule juu kwenye kanisa lile
Sawa. Bafuni. Haleluya. Hebu kwa hapo tu kwanza tumshangilie Yesu. Maana Yesu ni kelele za shangwe kwa ajili ya Leticia. Yes, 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 yes. Ndio, tuendelee na Leticia.
hapa, yani nikawa naomba. Sasa mama alipoamka, yani kichwa cha somo kilikuwa kinanihusu.
Ndio.
Nikakaa, yani akaendelea kunigusa, zile point alizokuwa anasema zilikuwa zina, nikaendelea kuomba, nikaomba, ndo nikafunguliwa.
Kuisikia sauti ya Bwana.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, yani kuna siku naamka kabisa nakuta nguvu sina, kumbe nashiriki na watu ambao siwajui.
Ndio. Ndio.
Sasa nikakaa Nikakaa hapa nikawa nina hasira na kile kitendo. Nikamwambia Mungu, hebu niondolee huu msiba. Mbona unanitesa sana?
Msiba. Hallelujah.
Na kuna muda mwingine nikiingia period, yani tumbo linakuwa tumbo, yani linasokota kama vile, yani sijui nisemeje.
Moto, sio miba.
Sasa nikakaa wakaomba ili twende nyumbani.
Ndio. Ndio.
Ila mimi nilipotaka kunyanyuka kwenye kile kiti, nikasikia sauti, inabidi uonane na pasta.
Ndio. Ndio.
Nikakaa.
Ndio.
Nataka kutoka kwenye kile kitu kugeuza, nasikia tena sauti, onana naye.
Ndio. Ndio.
Ndio nikafanya hivyo, nikamfuata hapa, nikamwambia shida yangu. Ndio hivyo akamuita na mama, wakashirikiana kutoa tatizo langu ambalo Mungu nilikuwa namlilia, ila kupitia watumishi wake wakaliona tatizo langu.
Ndio. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Mkono wa Bwana ushukuriwe.
Hallelujah. Ongeza makofi makofi.
Nitaendelea kuwa na nyie, alafu pia nataka nijiunge na kwaya yenu.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa wapendwa.
Amen.
Na mkeshe mlina lya Maseba.
Amen.
Nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen.
Mimi mpaka kufa na Yesu.
Amen.
Nimekataa kutangatanga.
Amen.
Mwangalie hivi ili jeshi litale lili lina mambo
Sana. Sana. Amen.
limayo wewe nani aleheshilihwa
Amen.
ete cheni. Kanisa inajengwa na watu wote.
Amen.
Bamjengere balenzala naye nalekelehe nao.
Ndugu.
Nene natimya potokete kuli Yesu.
Amen.
Yesu.
Amina.
Yani bamayo. Bamayo.
Amina. Ukafanya kazi juu ya mtumishi wako. Nenda ukaonekana Mungu, onekana wako. Yesu anabosikibiko. Yesu tawala. Yes. Acha tukamziki hapo. Tafakari Mungu kwenye uwepo. Tafakari Mungu kwenye uwepo. Tafakari Mungu tu. Muone Mungu akikutoa yake tu. Msikilize Mungu peke yake tu anasema nini kwenye maisha yako. Yes. Sema kile ambacho Mungu anasema ndani yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni saa ya kuangusha kila ngome, ni saa ya kuangusha kila roho za giza, ni saa ya kuua hayo mapango yanayopandwa kwenye masikio ya watoto wako ili wasisikie neno. Kwa jina la Yesu Kristo, naangusha hizo roho, naangusha hizo mateso, naangusha hiyo vifungo, naangusha maonevu katika jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana majeshi, onekana juu ya kila mmoja mmoja. Nao kwa uweza wako, kwa mamlaka zako, kwa viwango vyako, kwa nguvu yako, sema na watu wako, sema na watu wako. Na habari na wewe leo, mwambie jirani yako, anti anataka kusema na mimi. Mgeukie jirani yako, umemuona usoni, mwambie anti anataka kuzungumza na mimi. Yes, karibu anti. Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanasema hamna, nasema haleluya. Sio amna. Leo tunamzika shetani. Haleluya. Leo tuko kwenye mazishi ya shetani. Kwa hiyo kama ulikuja una mzigo, leo tunamtwisha shetani, tunamzika hapa. Unachopaswa kufanya, achia kukabiti taratibu, alafu praise mkiimba msiweke maiki mdomoni sana, peleka mbali ili sauti iweze kusikika kwa ukaribu zaidi. Yamkini mume hashikiki, yamkini mke Hashikiki. Wewe mweleze Mungu taratibu, maana tunaingia uweponi mwake sasa hivi. Tulia kimya. Kama kuna mashemasi, naomba mnisaidie kuwatuliza watoto, kusiwe na movement yoyote, yaani kusiwe kuna usumbufu aina yoyote. Unainamisha kichwa, msiniangalie mimi, mwangalie Yesu wa msalabani. Ukiweza kulia lia, ukiweza kupiga magoti piga magoti, ukiweza, yani leo tunafunga hesabu. Ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe kukubali kuachia moyo wako, ni wewe mwenyewe kutafakari, ni wewe mwenyewe unajua mzigo ulionao. Sikulazimishi, ila ukifanya hii itakuwa ni kwa manufaa yako na utakuwa shuhuda.
Milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi mwako.
Endelea kuomba, omba, omba. Amka hajui kucheka. Shetani ameiba haki yake, shetani anamminya, shetani amwachie amani. Mwambie Mungu, uweponi mwako kuna amani. Tumshukuru Mungu. Kama una matatizo yoyote, sogea mbele, sogea mbele. Wewe dada, ninakutaka sana wewe, sogea huku mbele, ninakutaka sana. Anayeweza kupiga magoti kwenye madhabahu asimame apige magoti. Kaka, furaha yako imechukuliwa siku nyingi sana, hauna furaha yoyote, hauna amani kaka. Umeniliza kwa muda mrefu tangu nimesimama hapa, nimelia kwa ajili yako kwa muda mrefu sana, umeitesa nafsi yangu kwa muda mrefu sana. Leo mwisho, leo furaha yako itarudi, leo amani yako itarudi, leo utamshuhudia Kristo Yesu aliyezaliwa. Leo wewe utakuwa ni kiumbe mwingine kabisa. Nataka upige magoti kwenye madhabahu pale, madhabahuni kabisa. Sogea madhabahuni. Kaka uliyeingia kanisani leo, nakuomba uje, ninakuomba uje. Sikia nikwambie brother, Mungu aonaye moyo wako anajua ulipotea, lakini usiogope, utaanza na Yesu. Kuna sehemu ambayo umepitishwa, kuna mapito ambayo umepita, lakini nikwambie hatufahamiani mimi na wewe. Leo Mungu anatengeneza historia kwenye maisha yako, utamtumikia Mungu brother. Uko hapo saa hii. Uweponi. Dada mwimbaji, sauti zote na kuomba huku mbele. Mnahudumiwa, mashemasi mpokee mtoto huyu mama. Mnahudumiwa, mnahudumiwa. Naomba watoto wachukuliwe. Saidia watu, saidia watu. Roho wa Mungu yuko kazini. Dada, ombea mahusiano yako. Dada ambaye ni mwimbaji, ombea mahusiano yako. Ombea mahusiano yako. Ninakuona kuomba. Mungu yuko kazini anakuhudumia. Kazini anakuhudumia. Dada, kashike maiki kule mbele, wewe achia hiyo kazi. Endelea kutupeleka uweponi. Usiangalie kitu chochote mrembo. Wewe mwenyewe unayo matatizo, tulia kwenye uwepo. Omba tu, wewe omba Mungu tu. Jambo lako nitakwambia. Funga macho, muombe Mungu. Aliachia kanisa la Mungu lenye amani. Leo nataka nilikabidhi kanisa la Mungu likiwa salama, maana Mungu yupo pamoja nasi. Mungu wa mtu mmoja anataka kusema ajili yako. Mungu yupo hapa, mwambie uweponi mwako tu.
Mungu yupo kazini. Praise, asante. Tu. Ukisikia kuna nguvu inakuvaa, leo mtapokea nguvu mpya. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, siku ya leo mtapokea nguvu mpya. Ipo nguvu ya Mungu inashuka mahali hapa. Nikihesabu mpaka tatu, utabebwa na nguvu ya Mungu. Baada ya sauti ya Mungu yuko anasema na wewe sahihi. Moja. Kuna watu watakwenda kunena kwa lugha sahihi. Moja, mbili, jaa Roho Mtakatifu. Tatu. Asante Praise. Komboa mume wako leo, mkomboe mume wako leo, mkomboe. Wewe ni mrembo, sio mtu wa kuhangaika. Wewe ni mrembo, unapaswa kumiliki pesa yako kwa mkono wako mwenyewe. Okoa kizazi chako. Lia kwa Mungu, mwambie Mungu aseme na maisha yako. Mwanza sio mbali, mkono wa Mungu ni mrefu zaidi ya Mwanza. Sema na Mungu akusaidie. Katika jina la Yesu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Nguvu ya Mungu inakuchukua sasa hivi, usiogope. Katika jina la Yesu, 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 Kristo Yesu, Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Ewe shetani uliyetumia nguvu zako nyingi kwa huyu mtoto, ewe shetani uliyechukua nguvu zake, ewe shetani unayemtengeneza mtoto katika mateso, leo tumekukamata, leo tumekukamata, leo tumekukamata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Popote ulipojificha, huna mamlaka katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Umekamatwa leo.
Achia mwili wake, achia maisha yake, achia mwili wake. Ewe roho wa kuzimu, ndio nafasi
Ukinikumbatia kama kuna nguvu yoyote imekushika ya giza itatoka.
achilia katika jina la Yesu.
Kwa hiyo ukisikia kuna nguvu inaingia ndani yako, usiogope, jiachie tu, Mungu yupo kazini. Bwana Yesu, tazama mtoto wako, ni mtoto mdogo, hakustahili kupitia haya anayopitia Kristo, hakustahili hata kidogo. Mungu anapitishwa kwenye vifungo ambavyo sio haki yake. Leo nipo kwa ajili ya kutoa. Leo ninakutoa popote ulipowekwa. Leo ninakurudisha. Leo ninakurudisha ewe mtumishi wa Mungu. Maana Roho wa Mungu ananionyesha kwamba kuna jinsi mwanadamu anataka kucheza na wewe katika afya yako, lakini pia kwenye uchumi wa familia yako. Ninaona jinsi gani umepigwa. Kwa jina la Yesu tunakurejesha. Utapokea nguvu. Utapokea. Naomba mtu akae nyuma yake. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuchukua. Moja. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuchukua. Mbili. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka na wewe. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Utapata uzima. Mikono yenu itabarikiwa. Ukibarikiwa wewe na mume wako atabarikiwa. Ninairejesha afya yako. Ninairejesha afya yako. Ninairejesha afya yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila madhabahu iliyojengwa ndani yako ambayo ni madhabahu ya kichawi kwa namna yoyote, leo tunaivunja. Leo tunaivunja. Uchungu ambao umejaa ndani ya maisha yako, uchungu wa tangaza neema, leo tunatangaza uzima. Hakuna kitakachosalimika. Leo tumesema tunakuja kumzika shetani mahali hapa. Nguvu nilionayo ni kubwa. Neema ya Mungu ikubebe sasa. Baba ukatende, Baba ukatende.
Uaminifu wako. Roho wa Mungu ananiambia wewe ni mtumishi wake. Roho wa Mungu ananiambia wewe ni mtumishi wake. Ukatumike, ukamtumikie Mungu, kajitoe kwa Mungu. Nguvu iliyo ndani yangu naiachia kwako, ukatumike, ukatumike. Utasikia uchungu sana moyoni, utatokwa na machozi mengi, lakini hiyo ni nguvu ya Mungu iko kwako. Asante Yesu kwa ajili ya kibali cha Mtakatifu. Ukampake mafuta mabichi, wakaione neema iliyo ndani yake, maana naona ni neema kubwa sana iliyo ndani yake. Kristo wakaione neema hiyo. Jehova, asante, asante Bwana. Ya Mungu sasa inapita na wewe. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nguvu ya Mungu inajaa kwako. Utanena kwa lugha ambayo hujawahi kunena. Utanena, nguvu ya Mungu inakuchukua. Naomba msogee huku nyuma, watumishi, naomba msogee nyuma ya huyu kijana. Nguvu ya Mungu inakuchukua. Leo utanena kwa lugha. Chia nguvu ndani yake, ninaachia uweza ndani yake, ninaachia utumishi ndani yake. Bwana jidhihirisha mwenyewe. Moja, utasikia mwili unatetemeka. Mungu inakubeba, nguvu ya Mungu inakubeba, nguvu ya Mungu inakubeba, nguvu ya Mungu inakubeba, nguvu ya Mungu inakubeba. Yes, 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 yes. Thank you Jehovah. Thank you Jehovah. Thank you Jehovah. Usiogope, endelea kuomba. Nguvu ya Mungu inajaa. Thank you Jehovah. Thank you Jehovah. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu, bado Mungu yuko kazini ya kuhudumia. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Kijana jiachie, Mungu akuhudumie. Bwana mkubwa, kuambie kitu. Kile chenye kinakusumbua leo tunaachana nacho. Biashara ya kuishiwa fahamu zake katika jina la Yesu. Ninarudisha fahamu zake katika jina la Yesu. Ninarudisha fahamu zake katika jina la Yesu. Ninarudisha fahamu. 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 Enyi mizimu mnaomsumbua, enyi mizimu wa babu, enyi mizimu wa mababu, leo tumewakamata. Leo tumewakamata. Mwachie mtoto wa Mungu. Mwachie mtoto wa Mungu. Leo tume la Yesu. Tunawapiga kwa jina la Yesu. Tunawapiga kwa jina la Yesu. Tunawapiga kwa jina la Yesu. Tunawapiga, tunawapiga, tunawapiga. Asante Kristo Yesu kwa uaminifu wako. Maana Mungu kijana wako huyu leo utamrejesha. Ninavunja kila aina ya laana. Ninavunja kila aina ya, ninavunja katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Come out in the name of Jesus. Kila aina ya mauti katika mauti. Ewe mauti, ninakusemesha. Kijana huyu nilitaka kumchukua muda sio mrefu, lakini leo neema ya Mungu iko juu yake. Tunatangaza uzima, tunatangaza uzima. Damu yako ikarudi, damu yako ikarudi. Jini lililokunyonya damu leo tunalitoa katika jina la Yesu. Leo tunalitoa katika jina la Yesu. Tumekuja kuvunja na kuharibu kule zilipowekwa fahamu zako, tunaziita fahamu zako. Leo tunakukomboa, tunakukomboa kutoka kuzimu. Leo tunakukomboa kutoka kwenye mauti, tunakutoa kwenye mapango yaliyowekwa, tunakukomboa. Jesus, Jesus. Leo unatengeneza historia mpya katika maisha yako. Unatengeneza historia mpya katika maisha yako. Ninakurudishia fahamu ambazo umezichukua. Nitakuita Kennedy katika jina la Yesu. Kennedy katika jina la Yesu. Nikiita mara ya tatu namtaka Kennedy. Milima iliyozunguka leo imetosha. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya msichana huyu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umemtoa katika vifungo. Moto, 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 moto. Moto, moto. Ikawe juu yake. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Hautastahimili, hautastahimili. Moto, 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 Pokea, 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 pokea nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu iko juu yako. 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 Asante Yesu kwa kujaza nguvu yako. Utakwenda kunena kwa lugha sasa. Asante Mungu. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Wacha Mungu aendelee kukutumia. Jaza nguvu zako Bwana. Achia nguvu zako Bwana. Achia mamlaka Bwana. Nyanyua mikono juu. Leo unanaswa. Sawa eh? Leo tunawakamata. Sawa sawa eh? Yesu Kristo, kwa neema yako na mamlaka yako, ninatangaza uzima. Ninatangaza uzima. Enyi maradhi mlio kwenye mwili wa binti huyu, maradhi ya kusababishiwa, leo tumewakamata. Leo tumewakamata. Neema yako Kristo Yesu. Neema yako Kristo Yesu. Nauliza neema yako Baba. Asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Nguvu ya Mungu. Hakuna kitakachosalia. Uharibifu wote uliowekwa ndani yako, uharibifu wote uliopandwa ndani yako, enyi mapepo, enyi mapepo, hamtastahimili, hamtastahimili moto huu, hamtastahimili, hamtastahimili, hamtastahimili. Toka kwenye kitosi mbinguni, popote ambapo mmefungwa, popote ambapo nyota yako imepelekwa, popote ambapo wamekuficha, leo tunatangaza, leo tunatangaza uzima wa Kristo Yesu uko ndani yako. Tunavunja na kuharibu. Leo umekamatwa, leo umekamatwa. Hautastahimili moto wa Mungu, hautastahimili nguvu ya Mungu. Leo umeshikwa, leo umeshikwa, leo umeshikwa, leo umeshikwa, leo umeshikwa, leo umekamatwa. Tunakuzika hapa leo, shetani tunakuzika hapa. Nimetangaza vita leo, nimetangaza vita leo. Shetani tunakuzika. Moto wa Mungu hauta. Vua, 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 vua. Mungu ana kazi na wewe mrembo. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Jiangalie. Sikiliza nikuambie mrembo. Kuanzia utosini naachia moto, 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 moto.
Ninakushukuru. Wakati wako ni mzuri kuliko wakati wetu Bwana. Hayo sio ya Yesu Bwana. Tulikubaliana jana makofi mazuri ni ya wapi? Chapia Yesu makofi mazuri. Maisha jamani. Tuseme nini? Mbona kama Mungu ameshatumika? Niseme kwa ufupi kwa wale ambao hamkuwepo, majina yangu mimi naitwa Flora Kileopa Mwandre. Kule wanakotoka wadudu. Sasa kuna wadudu wa Kristo Yesu. Haleluya. Ni kazi. Inaitwa kazi ndani ya kazi. Haleluya. Sikupanga wala kusema haya ambayo yametokea, lakini nafikiri Mungu alikuwa kazini akaona tuanzie miguuni kwenda kichwani. Chapia Yesu Kristo makofi. Sasa tunakimbia. Mwambie jirani yako tunakimbia. Semina yetu leo ni siku ya tatu na ndio siku yetu ya mwisho. Tutahitimisha leo, lakini kikubwa tu mimi nimekuja kutengeneza njia kwa ajili ya baba yangu. Kwa wanaonielewa wanaweza kupiga makofi. Vikubwa sana. Kwa Kiswahili chetu tunasema alituhudumia kwa viwango vya lami. Mwambie jirani kwa viwango vya lami. Alituhudumia kwa viwango vya lami. Lakini siku ya pili tuliangalia aina ya mababa. Sio kila aliyevaa suruali anaweza kaitwa baba. Jirani upo? Kama hautimizi wajibu wa familia yako, huwezi kuwa baba. Hata kama unaelewa mchakato. Lakini kama hauwezi kusimama kama baba kwenye zamu yako, wewe bado hujaitwa baba. Yaani kwamba mchakato tu haimaanishi wewe ndio baba. Hata kuku anajua mchakato. Tunaelewana eh? Hata kuku anaelewa mchakato. Lakini leo sitawafurahisha kabisa. Mwambie jirani yako leo hatufurahi. Na sasa ndo mtasikia njaa inauma. Haleluya. Hapo kwenye amina kuna wengine wanasema hamna amina. Haleluya. Very simple, very simple. Yeah, leo tutazungumza aina za sadaka. Mshike mkono jirani yako. Mwambie dozi ni chungu lakini tutameza. Nitawapitisha kwa haraka sana. Kwanza tu nilikuwa nimetetea sadaka ya kutegemeza. Sasa ili wewe uwe na connection na Mungu, huwa sadaka inazungumza. Kama unataka Mungu akutumie, jamani, au Kiswahili sanifu tuseme uwe na pesa. Tukiita sadaka mnaweza msinielewe vizuri. Pesa, mwambie jirani yako maneno manne, pesa. Maneno mangapi? Pesa. Kanisani tunataka pesa. Ni sisi tu tunapenda kuombwa pesa. Lakini pesa zako umekuwa ni wakili tu wa Mungu. Wakati wowote anaweza akakuvuna ukiwa na pesa zako mfukoni. Haleluya. Hili neno linaitwa kutegemeza. Mungu atupe hekima. Hawa watumishi wa Mungu wanakesha, wanafunga kwa maombi. So wanafunga mlango, wanafunga kwa maombi kwa ajili ya maisha yako. Usihangaike kutafuta kwamba tukitoa fungu la 10 linakwenda wapi. Hiyo ni mali ya watumishi wa Mungu. Wao wanakula madhabahuni. Imetueleza unaweza kutegemeza kwa mali, kwa mavuno, kwa mifugo. Sasa hii tunaweka labda ni sisi tumejiwekea kwamba labda unaweza ukaleta hela, lakini Biblia inakuambia kila kitu ambacho kipo kwenye nyumba yako ambacho unaona kina asilimia, tunatoa asilimia ngapi? Fungu la 10, si ndio? Fungu la 10 unaona kabisa kwamba ng'ombe yangu zimezaa, fungu la 10 unachagua. Biblia imesema, sio mimi. Biblia imeeleza. Kuku unabeba. Kwa hiyo kama umevuna mpunga, na sasa hivi tunavuna sana, kumbuka kuna fungu la 10 linatakiwa kuja madhabahuni.
Nitakimbia sana ili tuondoke. Tuna sadaka nyingine ambayo ni ya kutegemeza. Hapa nimesikia mmeshatangaza tarehe ngapi? Tarehe 9 mwezi huu. Fanyeni kama hamtakaa mfanye tena. Luka 8:2-3. Biblia inasema lea Mungu sadaka. Kuna jinsi ambavyo umeitikisa mbingu. Na nijaribu tu. Yeye mwenyewe amesema nijaribuni kwa kunitolea. Lakini leo tumeomba 80,000 hapa. Karibia mchungaji angenena kwa lugha. Katibu, si umeomba mpaka karibia umpe maji ya kunywa wewe. Lakini sasa hivi mimi sitaki kuendelea na mahubiri. Nataka mlete sadaka hapa mezani. Nenda ukafanikiwe. Ninataka Jumapili mje mtoe ushuhuda wenyewe. Si nitakuwepo, lakini Jumapili mtatoa ushuhuda wenyewe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Naonyesha. Naomba nisikuite. Lakini nikihesabu mpaka 3 nitakuita kama hujasimama. Naisikia kabisa. Njoo. Njoo. Mwambie shetani hana nafasi ya kukuzuia. Sawa eh? Kumtolea Mungu si lazima kanisani, kwa sababu kuna wakati nabii anapata neno, unatakiwa ukisikia ile sauti unajiunganisha haraka sana, maanake Roho wa Mungu huwa anapita haraka. Kwa ukichelewa kujiconnect na ile sauti, wewe brother lete hela wewe. Wewe afulete hela wewe. Mtumishi badala ya kujaa nguvu wa Mungu anawaza mikopo na madeni. Mtumishi badala ya kukaa madhabahuni kuomba kwa ajili ya kanisa, anaenda kufungua kibanda cha kuuza maji na juisi. Nguvu ya Mungu haiwezi kuingia kwa sababu hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili. Halo. Sasa sisi washirika tunapojaliwa maneno, unaanza kusema siku hizi mchungaji ni kama hana nguvu ya Mungu, ni kama ameishiwa mafuta. Ya wapi? Hello?
Amina.
Very simple, very simple. Tunakimbia tunakwenda kumaliza kwa sababu huyu mtoto ngoja leo nimseme. Katika watu walijijua wazima huku kanisani ni huyu wa kwanza. Yaani yeye alijijua ni mzima kabisa. Kwa wakati sisi tunaendelea na ibada, alikuwa na chati. Lakini mimi nilikuwa nayaona mateso yake muda mrefu sana. Kwa hiyo nilipoita wenye matatizo, yeye hakutoka kwa sababu. Lakini kweli leo umtumikie Mungu. Naomba kufahamu ni wa kanisa la kwetu hapa. Unaishi naye wewe. Kutulia kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Bila kuwategemeza hawawezi kutulia kwenye uwepo wa Mungu. Hawawezi kutuhudumia. Hawawezi kututendea vile sisi tunataka tutendewe. Je, wewe ulimtendea? Hello. Very simple, very simple. Nakimbia sana jamani, mnisamee. Ninakwenda kwenye sadaka nyingine. Kwa hiyo mnaniahidi tarehe 9 mtategemeza vizuri? Nyosha mikono juu. Hamniahidi mimi, mnamwahidi Mungu. Tuende kuangalia kitabu Warumi 10:12, 15.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Ndio.
Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? 15. Tena wahubirije Wasipopelekwa?
Umesikia?
Kama ilivyoandikwa.
Asante msomaji. Ni hapo kwanza tu. Wanahubirije wasipopelekwa? Kuipeleka injili kuna staili tofauti. Mwambie jirani yako staili tofauti. Kuna mwenye pesa, yeye atatoa pesa ili injili iende. Kuna mwenye nguvu, yeye atatumia nguvu kusapoti injili. Kuna mwenye gari, yeye atatoa gari kupeleka injili. Na ili injili iende inahitaji ushirika wa namna hiyo. Na ushirika huu hatujausema sisi, bali imesemwa katika kitabu cha Warumi. Wawezaje kwenda pasipo kupelekwa? Tusome Hesabu 18:8-15 na mwingine asome Hesabu hiyo hiyo 20:21 chap chap. Habari ya kutegemeza haikuanzia Horebu. Habari ya kutegemeza haikuanzia duniani. Hata kwenye Agano la Kale, Agano Jipya wamezungumzia habari hizi. Jamani, tu tunasoma maandiko.
20 mstari wa 21 Biblia inasema
Biblia inasema basi hivyo Edomu akakataa kumpa Israeli ruhusa kupita katika mipaka yake. Kwa hiyo Israeli akageuka na kuwaacha. 22. Kisha wakasafiri, ni Hesabu.
Hiyo ni nini? Hesabu.
Kisha wakasafiri kutoka Kadeshi, wana wa Israeli, mkutano mzima wakafikia mlima wa Horebu.
Mlima wa Horebu.
Hori. Bwana akanena na Musa na Haruni katika milima ya Hori karibu na mpaka wa nchi ya Edomu, akawaambia. 24.
Imetosha. Imetosha, japo pointi sikuipata pale, lakini bado tumekuta kuna Pastor Nelson yuko mlimani kwa ajili ya kukuombea wewe ambaye hautaki kutegemeza. Unapobarikiwa, kumbuka yuko mwanaume porini, kumbuka yuko mwanaume msituni, ujue anakutana na mangapi. Amemwacha mke wake kitandani, na kama mwanamke bado ni kadogo aka karembo kabisa, amemwacha, ameenda kupiga magoti kumlilia Mungu kwa ajili yako wewe ambaye usiyejua shukrani na kutoa fungu la kumi kwa Kristo Yesu. Wangapi wanajua kuanzia Jumapili watatoa fungu la kumi? Nyosha mkono juu. Fungu la kumi ni moja kumi, 1,000 tu.
Walawi
Walawi 27:30. Mwingine anisomee Torati 14:22, nami nakwenda kumaliza.
yote,
Tena zaka yote, twende taratibu kaka.
tena zaka yote ya nchi,
Tena zaka yote ya nchi,
kama ni mbegu ya nchi
kama ni mbegu ya nchi
au kama ni matunda ya nchi,
au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana.
ya Bwana.
Kasome wenyewe, sio vyetu. Yaani wewe kitu ambacho ni chako hivi utajivunia na nini? Maana hata ili boksi sio langu. Umwambie Pastor Nelson jambo, Kristo anakuambia kinywa chako nimekifumba. Alafu wanakugeuza namna hii. Hapa una wallet. Wakiichomoa namna hii, wakifungua kuna 500,000. Kanisani umetoka huna fungu la kumi. Mungu akuhurumie. Tocha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anaweza.
Sifu Bwana
Asante kwa ajili ya watoto wako.
Kwa juma zima, siku ya kwanza ya juma ambayo itakuwa ni Jumatatu, ikawe ya baraka kwenye maisha yako, ikawe ya neema kwenye maisha yako, ikawe
Asante kwa ajili ya vijana. Tunasema asante kwa ajili ya mama. Jehova ninashukuru. Jehova ninashukuru.
Neno lako, najua ya kwamba
wa kike na wa kiume, wa kike na wa Kiumbe na wasiokuwa na kipato, mubarikiwe na Bwana Yesu kwa jina la Yesu Kristo.
Kawe pako pamoja na wewe. Majira ya kwamba Roho Mtakatifu anachagua lako hili ndilo neno la mtumishi
Naziachilia, tumeamini Bwana akutendee sawasawa na mahitaji yako. Yesu Kristo.
siku ya Jumamosi, hata leo ni siku ya Jumapili.
Yesu, nimeomba nikiamini utakwenda kutenda kwenye maisha ya watoto wako.
Mungu tunasema kwa sababu umeonekana, zidi kutenda maisha yetu, usituache mfalme wa amani tunajikabidhi mikononi mwako, tawala
Ninakushukuru Bwana, maana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.